Kuuza soya zao. Kwa sasa hivi zao lao la soya linatumika mainly kutengeneza chakula cha wanyama, animal feed. Lakini zao la soya linaweza likatengenezwa tukapata nyama. Tunaweza kupata sausage kutoka kwenye soya. Tuna uwezo wa kutengeneza maziwa kutoka kwenye soya. Tunachokosa ni kiwanda cha kuongeza thamani ya hilo zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile sisi tuna eneo kubwa sana hapa Namtumbo na asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima na wana uwezo wa kulima zaidi ya tani 50,000 za soya. Tunakaribisha investors, wawekezaji kutoka Marekani na network nyingine yote mnaifahamu, waje wajenge kiwanda hapa Sunuti, hapa Namtumbo, ili hao wakulima wapate soko, ready market kwa ajili ya soya zao. Wanapotoa soya tani zaidi ya 50,000 shambani, wawe na kiwanda ambacho wanapeleka moja kwa moja. Tunawakaribisha sana. Tuna maeneo makubwa sana kwa ajili ya uwekezaji. Tunawakaribisha mje kujenga kiwanda cha kuchakata soya, lakini na kiwanda cha mbolea hapa Namtumbo, kwa sababu changamoto mojawapo alionayo ni hizo pembejeo, mbolea wanaipata kwa shida. Lakini kama hapa Namtumbo kutajengwa kiwanda cha mbolea, watakuwa kwanza wanaipata kwa bei nyepesi, kwa sababu itakuwa inatoka hapa hapa, lakini itakuwepo kwa wingi na itafika kwa wakati, wakati wa msimu wa kilimo. Lakini sio zao la soya tu, asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima, na wakulima wa mazao mengine watapata mbolea kutoka kwenye hicho kiwanda. Tunawakaribisha sana kufanya uwekezaji katika wilaya ya Namtumbo. Hawa ni wafanyakazi, ni wachapakazi, tuna maeneo ya kutosha, wana uwezo wa kuproduce zaidi ya tani 50,000, kwa sababu mwaka huu mahindi wameproduce tani zaidi ya 64,000 za mahindi. Wana uwezo wa kuproduce soya kiasi hicho. Tunawakaribisha sana kuwekeza katika viwanda, hasa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la soya, lakini kiwanda pia cha mbolea. Karibuni sana. Kwa hayo machache sana, namkaribisha mgeni rasmi aweze kuongea.